Waziri wa huduma kwa umma Justin Muturi ameibuka leo bungeni baada ya kimya kirefu kufuatia mashambulizi ambayo amekuwa nayo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza anayoitumikia. Leo akikosoa namna ambavyo serikali ya Rais William Ruto imeanzisha miradi mingi ambayo imeishia kukwama. Aidha, waziri huyo alizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya leba. Pia amesema wafanyikazi wa serikali hawatapoteza ajira licha ya baadhi ya mashirika ya serikali kufungwa. Emmanuel To anaarifu.
Amekuwa mwiba ndani ya serikali anayoitumikia, kikashifu serikali ya Kenya Kwanza nako hudumu kama waziri wa utumishi wa umma kwa kuendeleza hulka ya utekaji nyara wa wanaoipinga serikali.
Something to say?
Alhamisi, Waziri Justin Muturi akizindua mashambulizi mengine, wakati huu akilenga serikali ya Kenya Kwanza kwa kuanzisha miradi ya maendeleo licha ya nyingine kukwama.
I don't know whether it is something, there's something wrong with our psyche as a country. Because the chairman, I'm saying this because I've traveled around this country. And there's something that I know some stalled projects which have been there for more than 30 years. I went to a place called Wote in Makueni. You find houses whose construction started more than 30 years ago. They are still stalled.
Muturi akikosoa namna ambavyo ufadhili wa ujenzi wa barabara hizo unavyofanyika, akitoa ushauri kwa serikali.
If we don't have enough to do all of them, can we finish one? Can we get enough allocation to finish one? So that the year that follows, you can do the other.
Wangwana wa Mandera, hamjambo.
Rais William Ruto amekuwa akianzisha na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo kwenye ziara zake nchini, serikali ikisema itatafuta mbinu na ufadhili wa kukamilisha miradi hiyo. Haya yanajiri huku Waziri Muturi akisema hakuna wafanyakazi wa umma watakaopoteza kazi zao baada ya mashirika ya kitaifa 9 kufungwa, 42 kuvunjwa na kupunguzwa idadi na kadhalika.
Even if there were to arise need for retrenchment, appropriate compensatory processes would have to be thought out.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.